Katika taarifa nyingine, wakati takwimu zikionyesha jumla ya wanafunzi 161 wa shule ya sekondari na msingi wamekatishwa masomo wilayani Nyang'hwale mkoani Geita baada ya kupata ujauzito kuanzia mwaka 2016 2018, na mwaka huu pekee wanafunzi 72 wamepata mimba. Kati ya hizo kesi 2 zimehukumiwa kwenye kata 14 kati ya 15 zinazounda wilaya hiyo. Taarifa kutoka Geita inasomwa na Maklina Siovela.
Wakiongea na EATV, baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule sekondari Msalala iliyopo wilayani humo, akiwemo Happiness Charles, wamesema hali ya umasikini inayozikabili familia zao ndiyo chanzo cha baadhi yao kurubunika na kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi ili wapate msaada wa mahitaji mbalimbali.
Sasa naona unajifikiria, hapa nimeshapata mimba. Yule nikija nikamtamka kwa walimu kwamba ni fulani, atakuja akamatwa afungwe. Akishafungwa sasa na mimi huku nikishazaa mtoto atakosa wa kufanyaje, wa kumlea.
Mnamo Novemba 30 mwaka huu, akiwa ziarani wilayani humo, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mwita Waitara aliagiza watendaji wa vijiji, kata, walimu wakuu, waratibu elimu zaidi ya 25 wakamatwe na kuhojiwa kutokana na kushindwa kudhibiti suala la mimba kwenye maeneo ya kazi.
Kata yoyote ambayo ina mimba na hakuna maelezo ya kutosha, nimewasikiliza hapa, hata kutoa taarifa mtendaji wa kijiji kupewa taarifa, kuchukua hatua ambayo iko ndani ya uwezo wenu, hawajafanya. Hao wote na wenyewe tuangalie upya.
Akiongea na EATV saa 1, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwalubambo amesema agizo la naibu waziri Waitara limeanza kutekelezwa.
Niseme tu mpaka sasa hivi kufuatia maagizo hayo tumeyatekeleza. Tumeshakamata watu mbalimbali mpaka sasa hivi.